Kaunti ya Makueni inayoongozwa na Gavana Mutula Kilonzo Junior imejikita katika kulea vipaji vya wanamichezo wote wakiwemo walemavu. Timu yao ya volleyball ilishiriki mchujo wa kuteua timu ya taifa ambayo itashiriki mashindano ya bara Afrika mwezi Julai ukumbini Nyayo. Mwanaspoti Joshua Makori alizungumza na mkurugenzi wa michezo wa Makueni Ambrose Kisoi.
Pale Makueni tuko na mikakati mizuri sana ya kukuza talanta kutoka mashinani. Hizi timu unaona hapa za para volleyball ni timu ambazo huwa zinacheza ligi ya para volleyball katika kila sub county. Kwa hivyo tuko na mikakati ambayo huwa wanafuata na pia huwa tuko na mipangilio ya kuwashika mkono katika kuwapeleka national tournaments na trials kama hizi. Kwa hivyo tuko na matarajio kwamba hata baada ya hii wachezaji wengi wetu wataweza kufanikiwa kuingia katika timu la taifa.
Hii michezo mingine pia ikoje?
Michezo Makueni imekita mizizi kabisa kabisa. Kama umeona juzi tumeenda michezo ya wanarika ya intercounty ile tunaita Chisa, ambapo Makueni tuliweza kutoa medali mbili za dhahabu na zingine tatu za shaba. Tuko na mipangilio mizuri ambayo huwa tunaita ligi mashinani, ambayo ni mashindano yanashindano katika kila ward, na kwa hivyo tumeweza kuimarisha michezo mashinani pale Makueni. Na kitu moja ambayo serikali ya Makueni kupitia uongozi wake Mutula Kilonzo Junior ni kuhakikisha pia walemavu hawajaachiliwa nyuma. Kwa hivyo tuko na structure ya mainstreaming kabisa kabisa ya walemavu katika michezo. Kwa hivyo ndio unaona kama hii ni pande moja, na kuna vitu zingine tunafanya na wao za michezo.
Gavana Mutula Kilonzo Junior, mtu wa aina gani upande wa michezo?
Jamaa roho kubwa sana kwa michezo pale. Sisi kama watu wa Makueni tunasema kwamba wana michezo wa Makueni tunajaribu angalau tutumie nusu ya roho yake ya michezo, sababu he's got a big heart for sports.